Yes, kwa mara nyingine tena tunakutana hapa hapa kupitia YouTube channel yetu, na leo tunakuletea kuhusu dada mkubwa wa Rais Samia Suluhu Hassan ambaye anafahamika kama Bi Mgeni. Ni dada wa Rais Samia ambaye amefunguka usiyoyajua kuhusu Mheshimiwa Rais. Basi akiwa na miaka 7 tu alianza kuishi naye kama mlezi wake. Alikuwa mtu mkimya sana kutokana na malezi aliyokuwa akilelewa tangu mwanzo. Nilimchukua akiwa na umri wa miaka 7. Alikuwa akiishi na baba na mama yangu. Nilikuwa nafanya kazi hospitali. Nikapewa uhamisho kwenda Jambiani, kule nilipewa nyumba na kituo changu. Alikuwa akisoma skuli ya Rahaleo. Alipomaliza Rahaleo ndiyo akaenda kusoma Lumumba hadi alipomaliza shule. Rais Samia hajawahi kuja hapa kwangu na kunilalamikia kwamba kuna mtu anamkwaza au kuna kitu kinamkwaza. Hapana, hajaniambia bado. Yeye ni mpenzi wa muziki wa taarabu. Zamani alikuwa akija hapa akiwa na ndugu zake, wanaweka muziki wa taarabu, wanacheza, lakini sasa hivi tumeshakuwa watu wazima, sio sana kusikiliza mziki huu hapa nyumbani kama zamani. Ni mchapakazi sana. Tangu akiwa mdogo hakuwa mtu wa kubweteka, alipenda kupika na kufanya kazi za nyumbani. Hakupenda kukaa tu afanyiwe kazi, ndiyo maana hadi sasa akiwa kama mkuu wa nchi anaendelea kuchapa kazi. Kwa sasa hivi akifika hapa nyumbani akitaka kufanya chochote, watoto wanakataa, wanamsaidia kazi. Na sasa hivi watoto wako wengi na pia kuna majukumu na watoto wakubwa, inakuwa sio vizuri kumwachia afanye kazi. Marafiki zake ambao alikuwa nao pamoja enzi za usichana wake hadi leo bado wapo, na wakionana wanamuita Samia, sio Mheshimiwa Rais, kwa sababu wamezoeana sana. Alivyokuwa akikuwa mkubwa kiuongozi, hatukuwa na wasiwasi kwa sababu tunajua ndiyo maendeleo. Hata alivyokuwa akienda kusoma hatukuwa na wasiwasi kwa sababu tulikuwa tunajua anakwenda kufanya la maana, na alikuwa akimalizia au akimaliza anarudi. Bi Mgeni, dada mkubwa wa Rais Samia Suluhu Hassan. Hayo ndio machache ambayo alizungumza.